Kuanza kutumika kwa bei mpya za mafuta, serikali imeshauriwa kuangalia upya bei hizo kwa kuwa zinatishia mfumuko wa bei za bidhaa hapa nchini. Taarifa ya mwandishi wetu kutoka mikoa hiyo inasomwa hapa studio.
Mikoa ya Kagera na Mwanza ni miongoni mwa mikoa iliyokumbwa na ongezeko kubwa la bei za mafuta ukilinganisha na mikoa iliyo karibu na bandari ya Dar es Salaam. Wakiongea kwa nyakati tofauti na Azam TV, baadhi ya watumiaji wa vyombo vya moto kutoka katika mikoa hiyo ya kanda ya Ziwa wamesema bei hizo zinakwamisha kufanya shughuli zao za kimaendeleo.
Swala la mafuta kupanda linatuumiza sana tukiwa kama madereva. Yaani unajikuja kujikuta kutwa nzima unafanya kazi, jioni unaambulia tu mchoko, kwa sababu unakuta hela yote inaishia kwenye mafuta na nyingine inaenda kwa tajiri. Kwa hiyo unakuta tunafanya kazi ya kuambulia mchoko.
Kupanda kwa bei ya mafuta kuna athari kubwa kiuchumi na hasa kibiashara, sisi kama wananchi wa kawaida na wasafirishaji, kwa sababu gharama za vipuri pia zimepanda na kuongezeka kupanda kwa bei ya mafuta nafikiri pia ni tatizo kwa mwananchi wa kawaida.
Wauzaji wa mafuta katika mikoa hiyo wameelezea kushuka kwa mauzo ya bidhaa hiyo ikilinganishwa na hali ilivyokuwa mwishoni mwa mwezi uliopita.
Kuhusu suala la kupanda kwa bei ya mafuta ya diesel na petroli, kwa kweli swala hili linatuathiri hasa sisi wananchi wa kawaida, kwa sababu kila kitu kimepanda bei. Hakuna ambacho kimebaki baada ya kupanda mafuta, kila kitu kimepanda bei, kuanzia chakula, mchele, nini, mafuta, kila kitu kimepanda bei.
Kiukweli tunasikitika sana kutokana na hali ya kupanda kwa mafuta, kwani ni chanzo cha kudhoofisha kwanza maendeleo pamoja na shughuli zetu, kwa sababu hatuwezi tukafanya kitu kutokana na upandaji wa mafuta.
Licha ya hali kuwa shwari katika upatikanaji wa mafuta kwenye miji hiyo ya kanda ya Ziwa, lakini jijini Dar es Salaam msongamano wa magari umeonekana bandarini yakisubiria kupakia mafuta tayari kuyasafirisha. Julai mosi, serikali imetangaza bei mpya ya mafuta kutokana na nishati hiyo kupanda kwenye soko la kimataifa, ambapo jijini Mwanza bei ya petroli inauzwa kwa shilingi 2348 wakati dizeli ikiwa ni shilingi 2193, huku mafuta ya taa yakiuzwa kwa shilingi 2143. Na mkoa wa Kagera petroli inauzwa kwa shilingi 2400, dizeli ikiuzwa kwa 2258 na mafuta ya taa yakiuzwa kwa shilingi 1838.
Wakati